Yesu kwenye Yohana sura ya 9 mstari wa 39 tumesoma. Okay, naomba tena kusomewa. Inasema hivi, kama kuna mtu amefika anaweza kunisomea, lakini nifike hapo. Yohana sura ya 9 mstari wa 39 hadi 41. Msomaji wangu ungenisomea hapo ingekuwa vizuri zaidi. Maana na Biblia ya hard copy hapo maandishi yanakuwa madogo kidogo.
Yes. Yohana 9.
Okay?
Yohana 9 mstari wa 39.
Somea hadi 41.
Inasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
Inasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu. Kwamba kitendo cha kuja mimi nimehukumu, kwa sababu mwanadamu alikuwa na uelewa mmoja tu wa mambo mabaya, alikuwa hana uelewa mwingine. Kwa hiyo nisingekuja mimi, mwanadamu angekuwa ana excuse. Yes. Sasa nimekuja, yani kitendo cha kuja mimi nakuja kuonyesha hali nyingine tofauti na ile aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hiyo kitendo cha kuja ni hukumu. Ole wako ubakie katika hiyo hali, alafu useme una kisingizio. Twende.
ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu.
Ehe. Ndio.
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
Ndio.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi,
Ndio. Kama mngelikuwa vipofu msingelikuwa na dhambi.
lakini sasa mwasema twaona,
Lakini sasa mnasema twaona dhambi.
basi dhambi yenu inakaa.
Hiyo mnayoiona inakaa. Ukiendelea kukiona kile anachosema Yesu alipokuja alikiondoa, hakitoki, kwa sababu huoni ilivyo, unaona ulivyo, na aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbe mwenye macho maana yake anaelezewa ni mwenye kioneo cha dhambi. Kwa hiyo kumbe dhambi huwezi kuiona bila kioneo, bila boriti huwezi kaona kibanzi, na huenda ukitoa kibanzi, huenda ukitoa boriti huwezi kukiona kibanzi. Ndiyo dhambi. Na ambaye hana macho, ina maana ni hana kioneo cha dhambi, hana kioneo cha kuonea dhambi, ndiye hana dhambi. Unanielewa? Kwa nini ninasisitiza watu wanatakiwa wajishughulishe na kumsikia Kristo asiye na dhambi? Kwa sababu kitendo cha kumsikia Kristo asiye na dhambi, maanake unasikiliza habari zisizo na dhambi, na unaposikiliza habari ambazo hazina dhambi, mawazo yako yanayosikia kwa maana ya kuelewa hizo habari yanakuwa yasiyo na dhambi. Na unapokuwa na habari ambazo hazina dhambi, unajawa na hali isiyo na dhambi, na unapojawa na hali isiyo na dhambi, ina maana unatokwa na hali isiyo na dhambi. Maana kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Oh, haleluya. Kumbe asiyeona dhambi ndiye mtakatifu. Kumbe asiyeiona dhambi ndiye mtakatifu. Kumbe asiyeijua dhambi ndiyo mwenye haki. Yeyote ambaye ameshakufa kwenye dhambi ndio yuko hai kwenye haki, na ambaye yuko hai kwenye haki ndio amekufa kwenye dhambi. Lakini aliye hai kwenye dhambi ndio amekufa kwenye haki, na huyo anahitaji kusikia. Huyo ni mawazo yangu yapo hata sasa hivi, ndio maana nimeyaleta hapa. Yanaposikia ndio fursa ambapo na demand na yataka mabadiliko. Kumbe ukiendelea kukiona kile ambacho Yesu anasema amekiondoa, hakiondoki. Kumbe hiyo ni ishara ya huna Yesu mawazoni mwako. Hiyo ni ishara ya huoni Yesu kafanya hivyo, unaona ulivyo Yesu hajafanya hivyo. Kwa hiyo Huoni ilivyo, unaona ulivyo. Na aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Huwezi ukaona hivyo bila kioneo cha hivyo. Kwa hiyo unachokiona wewe ndio kioneo, unajireflect kwa unachokitazama. Sasa tuivunje vunje hii Yohana sura ya 9 mstari wa 39 hadi 41. Tuivunje vunje. Haleluya. Jumapili nilipita, lakini nilikuwa haraka sana. Nitagusia kidogo kipande kingine, lakini na sababu ya kupita hapa. Sikutaka niwe nimepita kwa haraka kwenye hichi kieneo, kwa sababu hasa kimebeba maudhui ya ujumbe huu unaojaribu kueleza kwenu. Yesu anasema maneno haya baada ya tukio la uponyaji wa kipofu wa tangu kuzaliwa. Zingatia hilo, kipofu wa tangu kuzaliwa. Ila kuelewa vema jambo hili ulipate vizuri, unatakiwa uangalie muktadha mzima wa sura ya 9. Aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa aliponywa kwenye mstari wa kwanza hadi wa 7. Baada ya hapo Mafarisayo walihoji wakipinga, Yesu alikuwa mwenye dhambi, amewezaje kuwa amefanya hivyo? Wakipinga kwamba Yesu hawezi kuwa ametoka kwa Mungu. Walimfukuza yule mtu aliyekuwa ameponywa kwenye sinagogi, alipoendelea kukaza kusema yeye alikuwa ameponywa na Yesu. Yesu alimfuata yule baada ya kufukuzwa kwenye Yohana sura ya 9 35 hadi 38, akaongea naye, kisha akatoa kauli, kwa hukumu nimekuja ulimwenguni. Kwenye mstari wa 39, kumbuka 39 akasema, kwa hukumu nimekuja ulimwenguni ili wasioona waone na wanaoona wawe vipofu. Anatoa kauli hii baada ya wale waliokuwa wanampinga yule anayesema ameponywa na Yesu, wakiendelea kukaza kusema Yesu alikuwa mwenye dhambi, hawezi akafanya jambo lile. Ina maana anawaona wale watu wanaopinga walikuwa vipofu kiasi cha kwamba hawawezi kumuona Yesu na miujiza isiyokuwa ya kawaida. Huyu mtu alikuwa kipofu wa tangu kuzaliwa. Ina maana kwa kuzaliwa tuna Adamu alikuwa na hali hiyo, lakini hali hiyo haikumpa sababu ya kuona alihitaji msaada. Lakini yule ndugu Yesu alimpaka matope kwa sababu alikuwa mchafu, ila yeye alikuwa haoni umuhimu wa kwenda kunawa kwa Yesu. Hayakamchafua ili awe mchafu, aone haja ya kunawa. Na wakati mwingine ndo hii lugha anayoitumia, wakati mwingine na kuelezea vitu ambavyo vitatikisa ili ubadilishe ratiba zako ambazo umeshaweka zina mzunguko, alafu unaona ni sawa, wakati zinaendelea kuweka chini mkui, piga hatua na unaona ni sawa. Kwa hiyo wakati mwingine lazima kuna jambo lisilo la kawaida lisemwe, lizungumzwe, utikiswe, uzungushwe hivi kidogo, alafu uone kwamba kwa nini mimi nakosa kusikiliza maneno ya Mungu ambayo always yananitoa katika hali ya kutokuweza, kuniweka mahali ambapo naweza, yananitoa kwenye giza, yananiweka kwenye nuru. Je, sipendi kwenye nuru? Yananitoa katika hatari na magonjwa, yananiweka katika usalama na amani, uzima na baraka. Je, sitaki hayo? Je, ni nini ninachotaka hayo? Je, ninaweza nikaletewa nikapewa na pesa ninazozitafuta mchana kutwa? Hapana. Kama sio hivyo, why? Inakupa sababu. Haleluya. Maana ya maneno hayo, wasioona waone, Yesu haongelei macho ya mwilini, kwani wale Mafarisayo walikuwa nayo na alikuwa anambishia. Yesu haongelei upofu wa macho, anaongelea upofu wa nafsi zao. Sasa Wasioona hapa ni kina nani? Wasioona hapa ni watu wale wanaotambua hawajui, ndio wanyenyekevu, wenye njaa ya kutaka kujua ukweli na wako tayari kwa jambo lolote. Hello, wako tayari kutumia gharama yoyote wapate huu. Hao ndio hawajui, ndio vipofu ambayo Yesu amekuja ili waone. Wanachunguza mambo kujitafutia uhalali wa kweli kwenye jambo linalohusiana na Kristo. Wana nia moja tu, kujifunza la kweli la Kristo. Wapo tayari kuelewa wakigundua huu ndio ukweli, na kwa sababu ukweli umepandwa ndani ya mioyo yao, si vigumu, kwa maana wanasikia kuangazika moja kwa moja ukweli unapokuwa umefunuliwa. Kwa mfano, huyu kipofu tunayezungumzia hapa alikuwa hana macho ya kuona mwilini, kwa maana ya kioneo cha nje, lakini alikuwa tayari kupokea uelewa utakaompa kioneo kutokana na atakachokielewa mawazoni mwake, kutoka kwenye kioneo cha mawazo aliamini kitampa kioneo cha kwenye mwili. Alipokea huo uelewa ambao aliutaka kutoka kwa Yesu mawazoni, kukafungua kioneo kwa maana ya macho, yaani uelewa kwenye fikra, kwa kuamini alichokuwa anasema Yesu. Yesu alimwambia na kumpaka matope, akamwambia aende akanawe kwenye pulu la Siloamu. Kwa hiyo yule alikubali alikuwa mchafu baada ya kuchafuliwa, halafu akaona kweli anatakiwa kwenda kunawa, akachukua hatua ya kwenda kunawa. Kwa hiyo alichukua hatua ya kwenda kunawa kuonyesha alikuwa amekubali ni kipofu. Kifupi tungesema alichukua hatua ya kusikiliza kwa sababu alikuwa amekubali hajui. Kwa hiyo akaona anahitaji kujua. Kwa hiyo kila alichoambiwa na Kristo hata hakubisha, hata hakusema mimi ni kipofu, liko wapi, nani anichibeke mkono, lakini ilikuwa ni jukumu lake. Alitafuta mtu akasema nipeleke kwenye lile pulu, na alifika linao akiwa na moyo wa dhati. Ndio huwa hao watu wanakuwa tayari kusikiliza, wako tayari kufuatilia ukweli, wanataka kuelewa kitu. Hasa watu wengi wanafikiri wamechoshwa na hali fulani kwenye maisha zao, kwenye maisha yao. Wanafikiri wamechoshwa kabisa na hali hizo, lakini wanafikiri kuchoshwa na hali hizo kutaondolewa bila kuchukua hatua ya wenyewe kutoka hapo, kwa sababu hapo umezaliwa upo, lakini umepewa fursa, unaweza kutoka hapo ukaenda sehemu nyingine. Ndio ile tunasema hivi, mtu akikutega ukajikwaa ukaanguka, ha? Akikutega mtu ukajikwaa ukaanguka, tatizo sio la aliyekutega, tatizo ni la wewe unayekataa kuamka. Wanaoona wawe vipofu, wanaoona wawe vipofu. Okay? Hawa wanaoona wawe vipofu ni akina nani? Ni wale wanaodhani wanajua wakati hawajui. Ni wale wanaodhani wanaona Kumbe hawaoni. Na hapa hasa walikuwa wale Mafarisayo ambao walimpinga yule kipofu aliyekuwa anasema ameona, walimpinga, walimkatalia, walijiona wanaona, kwa maana walijiona wanajua, lakini ukweli walikuwa hawajui kwamba yule ndio alikuwa mwokozi wa ulimwengu. Wao wanamkanusha kwa kusema sisi ni wanafunzi wa Musa, huyo vipi hajui chochote, hatumkubali sisi. Kwa hiyo walikuwa wanaona kwenye macho kabisa, lakini ni vipofu kwenye kuona alivyo Mungu. Walikuwa wanaona kwenye asivyo Mungu. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri unaweza kuutumia. Hawamuoni Yesu kama mwana wa Mungu, hawamuoni Yesu kama mkuu wa ulimwengu na muumbaji, kwa sababu wamefungua macho kuona asivyo. Kwa hiyo wanamkataa moja kwa moja, lakini wakimtazama hivi kwenye umbile la Mungu hawajui, ndiyo maana wanamkataa Kristo. Hivyo sio kwamba Yesu anawafanya vipofu hawa watu kwa nguvu, wanaona kimwili, bali ni vipofu kiwazo kwa sababu ya viburi vya vyeo walivyo navyo. Na hali hizo zinawafanya wabaki wako gizani kifikra, ingawa wanaonekana kuona kwa macho ya nje, lakini ndani walikuwa ni vipofu kabisa wasioona. Mafarisayo walimuuliza kwenye mstari wa pale tulivyosoma kwenye mstari wa 40, je, sisi nasi tu vipofu? Kwa nini waliuliza swali la vile? Walihisi Yesu anawashambulia kwa kusema hawajui, wakati walikuwa wanajua. Badala yake wao walidai yeye Yesu ndiye alikuwa hajui, lakini ukweli walikuwa kweli ni vipofu, walikuwa hawajui wenyewe, maana walimkataa. Na Yesu alikuwa kweli ambaye mababa na mababa walikuwa wameelezea kuhusu habari za yeye kuja kukomboa ulimwengu. Jibu la Yesu likawa kwenye mstari wa 41, alisema kama mngelikuwa vipofu msingelikuwa na dhambi, lakini sasa mwasema tunaona, dhambi yenu inakaa. Hapa kuna pointi ya muhimu sana. Kama mngelikuwa vipofu, ina maana kama mngelifikiria au mngekubali kuwa hamjui, msingelikuwa na dhambi.